Naam. Sharif Abdul Qadir, inshallah Mungu akujaze khairi. Inshallah tutamkaribisha Ustadh Abdallah atupatie machache kwa kuwachunga wakati insha Allahu taala, ijapo kupewa wakati ama muda si mzuri kwetu, lakini inshallah kuna wakwenda mbali. Inshallah Ustadh Abdallah atangulie. Kisha hapa kwenye kijiji yetu kuna zidukuduku fulani ya kuna wengine mpaka saa hii hawajamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Baada yake insha Allahu taala Ustadh Yusuf atapitia naye insha Allahu taala kwa muda chache. Kisha baada yake insha Allahu taala sahibul makamu wetu insha Allahu taala Ustadh Yakob atapiga musasa na kutupatia dua insha Allahu taala. Ustadh Abdallah falyatafadhal mashkuran wa mahjura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jama'ana ala khairi ma yujma'u bihi. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد زين الوجود صاحب المقام المحمود معدن الكرم والجود وعلى آله وصحبه ومفرج الكروب أمته وأصلح شؤونهم يا بر يا ودود. Baada ya kusomwa maulidi ya kwamba ndani yake ni ya ijaza, ndani yake ndiyo yalikuwa kisomo na wazee, na alhamdulillah tumeona ile hudhur na tumeona vile namna ya uruji ya ahwali zetu katika hadhara kama hizi. Tumombe Mola Subhanahu wa Ta'ala awabarikie walioasisi vikao vya kheri kama hivi na wenye kuviendesha wakiongozwa na mashekhe zetu kama mlivyosikia, kunaye sahibul maqam wetu al-Ustadh Yaqub hafidhahullah wa mata'ana Allah bihayatihi wa nafa Allahu bihi al-ibad wal bilad insha Allah. Hapa tuko katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa nini sisi twasoma maulidi ama kwa nini tumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Manake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sisi kumfurahikia ni wajibu, na sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ni khiari, wala pengine kuna kampeni, pengine siasa pote la huku na huku, la, bali ni Muislamu aliokamilika, basi ni lazima amswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukiangalia kwa nini tusoma maulidi ama kwa nini twakusanyika katika hadhara kama hizi, jawabu ambalo kwamba hilo la tosha hata kuingia katika adilla ambazo kwamba ni za nusus Qur'ani, ama kuingia katika ahadithi zenye kueleza maulid. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam shadidan itinai bina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia yake, na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati alikuwa na hamu kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali kufanya lolote isipokuwa akiwakumbuka umati wake, isipokuwa akiwakumbuka sisi ambao kwamba tuko katika mila ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio al-Imamu na Busiri Akimweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ile hamu yake kwetu sisi ama kwa ummati wake, ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaythi halla mal ashbali fi ajali. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa na shafaka ya hali ya juu, alikuwa na kite, alikuwa na hamu, alikuwa na sikitiko kwa umati wake. Ndio taona hata kionekanwa muda wake wote dua yake ilikuwa ikiombea umati wake. Tutaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mzima alikuwa akiwalilia umati wake. Ndo hata Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii ya kuwalilia umati wake, akamtuma Jibril aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril amuuliza Mtume, ma yubkika ya Rasulullah, kitu gani cha kuuliza? Na Allah yeye ni alim, yeye ni khabir, kila kitu anajua na kila kitu anatambua, lakini hii ni ile sharaf kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa na hamu kwa umati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Jibril, kitu chenye kuniliza mimi ni ummati, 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 ni umati wangu, ni umati wangu, ni umati wangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amtuma Jibril aende kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sanurdika ala ummatika wala nasuka. Nenda kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yetu sisi tumekuridhisha wewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya umati wako, na wala hatuwezi kuwafanya ubaya umati wako kwa sababu yako. Ndo hapo hapo ikateremka wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Yani Mtume kuridhika kwake ni umati wake wawe katika hali ya salama, wawe katika hali ambayo kwamba ilikuwa ni nzuri. Tutaona katika wale shuara wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiitwa Sayyidina Hasan bin Thabit, hapo hapo akamtungia mashairi Mtume akimwambia qara'ana fi dhuha wala saufa yu'ti. Tumesoma sisi katika ile suratu Dhuha kuna ile wala saufa yu'tika rabbuka fatardha fasarra qulubana hadha al-ata'u, ile daraja ambayo kwamba ulipatiwa wewe kwa sababu yetu sisi na kutukumbuka umati wako imekuwa yenye kutufurahisha sana. Tena mwisho akamwambia wahasha ya Rasulullah tardha wa fina man yu'adhabu au yusau. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ataridhika juu ya umati wake wale ambao kwamba atakaoadhibiwa ama atakaofanywa ubaya? Mtume hawezi. Ndio mwenyewe akisema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, yani uhai wangu kwenu nyinyi ni bora, akiwaambia maswahaba, na pia kufa kwangu pia ni bora, akitukumbuka sisi ambao kwamba hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi uhai kwa Mtume? Maswahaba akamuuliza Rasulullah, twajua sisi tukiwa na hamu twaja kwako hapo hapo hamu zetu zaondoka. Kina Thauban walikuwa wagonjwa kwa sababu ya kufikiria Mtume katika masala ya mbeleni huko, na wangapi na wangapi wakiwa na hamu wakienda kwa Mtume hapo hapo hamu zao zaondoka, kwa sababu swala ya Mtume tukfa hammaka wa tughfaru dhanbuka. Ya Rasulullah, je, ukifa maisha yako itakuwa ni bora kwetu sisi kivipi? Asema mwanzo jueni, inna Allaha harrama ala al-ardi an yaakula ajsama al-anbiya, Mwenyezi Mungu ni ardhi ameharamisha haili viwiliwili vya mitume. Na je, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kisha zile amali zenu, kila mtume huwa huoneshwa amali za umati wake, na mimi nikionyesha zile amali, in wajadtu khairan, nikiona yaliokuwa mazuri, Amali ambayo kwamba zimeswilihi, basi humitullah ala dhalik, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo kama hili. Lakini wa in wajadtu ghaira dhalik, nikiona kinyume chake ambao kwamba watu wametoka katika ile manhaji ambayo kwamba ni ya Kiislamu na ile tibaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaghfartu llaha lakum, wanaketi na waombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Huyu yule Mtume siku ya Kiyama hatakubali katika umati wake hata man kana fi qalbihi dharratun min al-iman awe katika moto. Ni shafaka ambayo kwamba ni hali ya juu namna gani Mtume kwetu sisi. Tutaona si Waislamu tu, hata wale ambao kwamba si Waislamu, Mtume alikuwa akiwalilia, alikuwa akiwakumbuka. Ndo wakati mmoja lilipita jeneza la Myahudi, akaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yametoka tena mpaka ndevu zake zikajaa machozi. Masahaba kama Rasulullah, kama lugha zetu, si wetu yule bwana, mbona walia ya Rasulullah? Asema huyu nasikitika, ameniponyoka. Lengo langu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, huyu ameniponyoka huyu, bimaana huyu akiingia motoni, akiingia akifika katika mawqif ya kiyama, sitaweza kumshufaia. Ni shafaka ambayo kwamba ni ya hali ya gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa umati wake. Ndio sisi kukusanyikana katika hadhara kama hizi ni katika kutekeleza pia yale mema na ule wema Mola Subhanahu wa Ta'ala alotufanyia sisi kutuletea huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukimalizia fakhrina Maula Inat Sheikh Abu Bakr Bisalim katika kasida yake maarufu Uktum Hawana in arata ridwana, kuna kipande asema aw ma alimta bi annana ahlul wafa wa muhibbuna ma zala tahta liwana. Siku zozote tukiwapenda wale wenye kupendwa, basi automatically watatuvuta katika ile daira yao. Na sisi pia twajua siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama atakuwa na bendera yake, ndio waliwaul hamdi jalla biyadin wala awalan ati anal jinana. Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa na bendera yake ya kala ya green. Tena bendera kama hii hakuna yoyote ambaye kwamba ataifuata isipokuwa yule ambaye kwamba aw ma alimta bi annana ahlul wafa wa muhibbuna mazala tahta liwana, wale ambao kwamba wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wenye kushika manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale ambao kwamba wenye kukusanyikana katika hadhara kama hizi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio sisi tusiepuke hadhara kama hizi, manake siku ya Kiyama wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kukataa kuhudhuria hadhara kama hizi watakosa kufunikwa na bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukimalizia, Allah asema yauma yaqulu almunafiqina walmunafiqat lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Wale ambao kwamba watakuwa hawahudhurii hadhara kama hizi, watakuwa hawana maia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na watakuwa moyo wao haukujazwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama wale watakuwa katika chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bendera ya Mtume ni kubwa, Adam wa mandunahu tahta liwaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maanake Mtume atakuwa ni katika sayyidi siku hiyo ulimwenguni, ni ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Siku ya Kiyama yeye atakuwa na bendera ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa. Tosheka katika yeye atakuwa na shafaatul udhma, tosheka yeye atakuwa ni mwenye kuingia peponi wa kwanza. Sasa wale ambao kwamba wenye kukataa hadhara kama hizi watawaambia wale ambao kwamba watakuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, wataanza kuambia alladhina amanu undhuruna naktabis min nurikum, Tungojeni ili tupate kuwa katika ile bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe katika nur ambayo kwamba imewangarisha ile rangi ya kijani ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo malaika watakuwa chonjo, manake malaika swala ya Mtume kwa wao ni mzito. Malaika sifa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kubwa. Watawaambia qila rji'u waraakum, na hiyo ni amri ambayo kwamba ni ya taajiza, iwezekani tena. Rudini tena ulimwenguni, mufuate hadhara kama hizi zenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qila rji'u waraakum, rudini ulimwenguni, faltamisu. Kwa hivyo sisi alhamdulillah tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoanza katika mukadima wetu, alladhi jama'ana ala khairi ma yujma'u bih. Inshallah tumezungumza kufuata amri za wenyewe na pia kusikilizwa na shekhe letu Said Yakub Taraji, inshallah kwa baraka ya husnul istima yake tuwe ni wenye kupata ile ladha ya ilmu inshallah na kuifanyia kazi, na tufuate ile athara ambayo kwamba walikuwa nao wazee wetu. Rabbi fasluk bina sabila rijali salaku fituga tarika sawia. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Barakallahu fikum.
Amin. Shukran.